Maisha ni hadithi, maisha ni mkanda, maisha ni kupanda na kushuka, maisha ni safari. Safari ina milima na mabonde, ina vichaka na tambarare. Kila mmoja ana tafsiri yake ya maisha kulingana na namna anavyoishi, lakini namna unavyoishi wewe sivyo anavyoishi mwenzako. Kuna kauli ambayo wamekuwa wakisema maisha ni sawa, lakini siamini katika hilo. Mahitaji ya mwanadamu ni sawa, lakini hali za maisha zinatofautiana. Kwa siku ya leo nimekutana na mama ambaye alikuwa safarini, lakini katika safari yake kabla hajafika kule anakoenda amekutana na vibaka, na wale vibaka wamempokonya kila kitu ambacho alikuwa nacho, yani kila kitu. Alikuwa anatoka Shinyanga anaelekea Morogoro, lakini safari yake imekwamia Dodoma. Hana ndugu Dodoma, hana mtu yeyote anayemfahamu. Ni takribani mwezi mmoja sasa, maisha yake ni ya kusuasua. Hana pa kulala, hana chochote chakula, na anasema kwa siku ya leo hajatia chochote mdomoni. Lakini katika safari yake hayuko peke yake, ameungana na watoto wake wawili wa kiume. Vipi kwa upande wako, umewahi kuhisi njaa? Unakuwa katika hali gani pale ambapo njaa inakuwa imekukamata kweli kweli? Hii ni ToTV na mimi ni Salome Mlai. Ungana nami ukapate kusikia mengi kutoka kwa mama huyu. Habari yako mama?
Salama tu mai.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Pendo.
Na Pendo, ungeweza kuwaelezea Watanzania namna safari yako ilivyokuwa kutoka Shinyanga mpaka kufika hapa Dodoma na ni kitu gani hasa kimekukwamisha hapa?
Yaani kutoka kule Shinyanga mimi kitu kilichonikwamisha, sina nauli, nimekutana na vibaka pale nani hapa Dodoma, nikaibiwa kila kitu na nauli ilikuwa mle mle, begi la nguo wamenichukulia. Kwa hiyo saizi najifunga limfuko na maisha magumu, kulala nalala nje, sina hata kitu. Kwa hiyo jamani, naomba mnisaidie.
Na ni muda gani hasa umekaa hapa Dodoma tangu utoke Shinyanga?
Yaani kukaa hapa na muda wa karibia mwezi. Na mwezi mzima tu niongee, na mwezi mzima. Maisha yangu ya hivi hivi tu kukaa ovyo ovyo tu na watoto.
Na sasa inapofika usiku huwa mnapata wapi sehemu ya kupumzika?
Yaani ikifika usiku sehemu ya kupumzika tunalalaga tu nje tu kwenye ukumbi.
Ukumbi gani huo?
Tunalala tu kwenye ukumbi kama hapa tu. Pale Sabasaba.
Na sehemu mnayolala labda hakuna tafaruku yoyote kwamba labda kama kuna walinzi wanaweza wakawaondoa kwenye lile eneo?
Yaani pale hamna walinzi, kuna watu tu wale ambao wa mabodaboda ambao wanapokeaga watu. Yaani kusema kwamba kuna walinzi hamna. Tupo sisi tu pale na mimi tu na watoto wangu.
Na umesema hapa Dodoma umekaa takribani mwezi mzima. Upande wa chakula inakuwaje na kila kitu umeibiwa?
Yaani upande wa chakula waka naendaga kuokota chupa, unaenda kuuza ndio unapata chakula.
Ukiokota kwa siku unaweza ukaokota chupa ngapi au na unaweza kupewa pesa ngapi?
Yaani kwa siku ukibeba hata junia mbili hivi au tatu unapata hata 1500.
Sasa mama, 1500 inatosha kweli kununua chakula cha watu watatu?
Hey, inatosha tu hivyo hivyo. Sasa utafanyaje? Hivyo hivyo tu inatosha, hata uji inatosha.
Uji mnanunua au inakuwaje?
Tunanunuaga unga. Sasa 1500 kilo haitoshi, unanunua nusu unaenda kupika unga. Sasa ukisema ununue na mboga, mboga haitoshi.
Kupika mnapikia wapi na hamna makazi kwa hapa Dodoma?
Yaani mimi kupika waka nashindiaga kwenye mti. Unaendaga kupika pale jua likinani, unaenda kupumzika pale kwenye mti. Usiku ukinani unaenda kulala kule Sabasaba.
Lakini mama, mwezi mmoja ni siku nyingi. Katika pitapita zako hujakutana na mtu ambaye akajitolea labda kukusaidia hata kukupa mavazi, kubadili namna ya muonekano wako kwa sasa?
Yaani sijapata. Sijapata.
Na baadhi umepita kwenye baadhi ya nyumba za watu kuomba msaada au wewe tu unapita kuokota chupa?
Hapo siwezi nikasema uongo, sijapita kwa mtu kuomba, waka naokotaka tu chupa. Sijapita hata kwa mtu.
Watu wanakuchukuliaje sehemu ambazo unapita na vazi lako hili?
Yaani watu ukifika pale si wanasema huyu ni chizi tu. Wanasema mama huyu ni chizi. Wengine ukifika wanakucheka. Na wewe unapita tu unasema haina shida, Mungu yupo.
Kwa hiyo kwa sasa ungehitaji labda kiasi gani ambacho kingetosha kukufikisha kule ambako unaenda?
Yaani hapo nitaongea uongo. Yaani kutoka hapa sijajua kwamba nauli ya kutoka hapa ni shilingi ngapi, sababu sijatokea hapa.
Umesema uko na watoto. Watoto ulisafiri nao kutoka Shinyanga unaenda nao Morogoro au watoto uliwakuta hapa hapa Dodoma?
Watoto niliwafuata tu, walikuwa huko nani Shinyanga ya Bariadi. Ndio walikuwa kwa bibi yao, ndio niliwafuata.
Na umejaliwa kuwa na watoto wangapi?
Mimi nilikuwa na watoto wanane, ila ambao wako hai wako watatu tu, wa kiume wote.
Na ndio ambao umesafiri nao?
Ndio hao niliosafiri nao, ila yule mkubwa yupo huko huko kwa baba yake.
Kwa baba yake ambako ni wapi?
Huko nani Mikochini ya nani ya Morogoro.
Kwa Morogoro unasema mtoto wako yuko, mtoto wako mkubwa, yeye yuko peke yake au yuko na mume wako?
Mtoto wangu sio kwamba yuko peke yake, kuna mke mwenzangu ndio anakaaga pale pale na baba yake yupo pale pale.
Kwa maana hiyo mume wako ana wake wawili na wewe ni mke wangapi?
Mume wangu ana wanawake wengi, tuko watano, ila bibi mkubwa ndio mimi.
Na nyumbani Morogoro hasa mnajishughulisha na shughuli gani?
Huko nyumbani tunajishughulisha na kilimo. Tunalimaka tu. Punga.
Na mna mashamba kabisa ya kutosha?
Tuna mashamba ya kwetu, mume wangu amenunua.
Sawa, mtazamaji, ndio kama hivyo ulivyomsikia mama. Kwake ni Morogoro, lakini kwa sasa amestack hapa Dodoma. Anahitaji msaada wako wa hali na mali ili aweze kwenda kurudi nyumbani kufika Morogoro. Hana chochote kama alivyoeleza, hali halisi ndio kama unavyoiona. Kwa hiyo kama una chochote, iwe ni mavazi, chakula, viatu, yani chochote ambacho kitamrahisishia yeye, kitakachomwezesha kupiga hatua katika maisha yake, basi tunakukaribisha sana uweze kuchangia chochote kitu. Na mama, kwa hiyo kwa sasa hapa tukimaliza unaelekea wapi?
Yaani kwa sasa hapa tukimaliza naelekea kule kule nani Sabasaba.
Na sasa mnapolala chini mnatandika nini?
Hamna cha kutandika, watoto wanavaa tu haya mamifuko ndio wanalala.
Na watoto wanaizungumziaje hii hali?
Wanavumilia tu sasa, hata wakizungumza si wao ni watoto wataongea nini? Hivyo hivyo tu wanakaa tu.
Aisee, pole sana. Kwa hiyo kwa mwezi mzima umekuwa ukivaa tu huu mfuko?
Mwezi mzima navaa huu mfuko.
Na labda mahitaji mengine mkitaka labda kuoga, maji mnapata wapi?
Yaani kuoga mayo tangu nije maji ya kuoga mwili sijawahi. Naogaga tu miguu, siku nyingine nanawa miguu, siku nyingine hivyo hivyo tu. Si hamna sehemu ya kusema kwamba utaoga hapa.
Afadhali ya saizi mvua imenyesha, maji yamejaa mengi, unanawa tu miguu. Na watoto hivyo hivyo kunawa tu miguu na kichwani. Basi.
Changamoto gani ambayo umekutana nayo wakati unalala huko Sabasaba?
Yaani changamoto ni ile ile ndio waisema ya kuibiwa nguo. Sina zaidi ya kusema kwamba sijui niongee nini. Maisha magumu ndio yale yale tu ya kulala nje. Sina za kujifunika, sina za kufanya nini. Ila sana sana lililonisababisha nihangaike kukosa tu zile namba. Ningekuwa na zile namba saizi ningefika nyumbani.
Kwa maana hiyo hauna mawasiliano na kule unakoenda.
Yaani mawasiliano kule hamna sababu sina namba.
Aise, ni changamoto kwa kweli, manake kule hawajui uko wapi na wewe huku umekwama. Naam, sasa labda ungemwambia mtazamaji, na nina imani wapo watu wengi wanatazama, kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa kisiasa, na ukizingatia hii ni Dodoma, hii ni Capital City, huu ndio mji mkuu wa kiserikali. Kwa hiyo tunaamini yeyote anayetazama hii, unaweza ukanyosha mkono wako. Binadamu tumepewa mikono miwili. Unaelewa maana ya kupewa mikono miwili? Ni kwamba mkono mmoja utoe na mkono mwingine upokee. Lakini maandiko matakatifu yanasema ni heri mkono utoao utabarikiwa zaidi kuliko mkono ambao utapokea. Sasa mama, umwambie mtazamaji na viongozi wanaokutazama kwa sasa wakusaidie nini?
Haya jamani, Mheshimiwa Rais, naomba mimi chochote ambao unacho nisaidie. Yaani nimeishiwa kila kitu hapa, sina na watoto. Naomba unisaidie tu msaada ili nifike nyumbani. Na we mama mkuu wa mkoa, naomba tu jamani mnisaidie msaada. Yaani hapa ninapo nina maisha magumu, sina chochote, nina watoto. Naomba msaada tu jamani mnisaidie ili nifike nyumbani. Mi nyumbani nakaa Morogoro Mikochini. Mbunge wa mkoa wa Dodoma, naomba unisaidie ili nifike nyumbani. Hapa nilipo nina watoto na maisha magumu. Nimeibiwa kila kitu hapa, saizi najifunga mifuko, sina chochote. Kwa hiyo naomba unisaidie ili nifike nyumbani. Watanzania wote naomba msaada mnisaidie wa kufika nyumbani.
Naam, mtazamaji, kama ulivyomsikia mama anatokea Shinyanga, kwa sasa yuko Dodoma, hana chochote, yupo kama alivyo, kama unavyomuona, anaelekea Morogoro Mikochini. Nadhani mtazamaji umesikia, anaomba chochote kitu ambacho unaweza kumsaidia ili aweze kufika nyumbani, lakini kama alivyosema hayuko peke yake, yuko na watoto wake. Kwa sasa yuko na watoto wake wawili ambao ameongozana nao. Na mtazamaji, hawa waliosimama ndio watoto wa mama hapa.
Mi naitwa Masanja, tumetokea Shinyanga, tunaelekea Morogoro. Tumefika hapa Dodoma, tukaibiwa kila kitu, tukaendelea kuteseka tu, tunalala nje, hatuna chakula, hatuna nguo cha kuvaa, tunateseka tu. Mama yangu anajifunga mfuko, kila mtu akimwona anasema chizi, ila mi navumilia tu kwa sababu ni mama yangu, siwezi kufanya chochote mama yangu. Si wanatuona ni machizi, lakini si tuna maisha yetu. Tulipoibiwa tu ndo tukaona kama si ni machizi, lakini mi naomba msaada wananchi wote, chochote mlichokuwa nacho mnaomba mtusaidie. Na wewe mama, na wewe rais wetu, naomba chochote ulicho nacho, naomba msaada wako, chochote ulicho nacho ni uweze kutupatia. Na wewe mbunge, chochote ulicho nacho, naomba msaada wako, niko chini ya miguu yako.
Na mtazamaji, kwa wewe ambaye utaguswa kuchangia chochote, unaweza ukatumia nambari ya Tigo ambayo ni namba ya ofisi 0677 071 019, 0677 071 019. Jina litakuja Laurent Ludovic, au unaweza ukatuma kwenye namba yangu ya simu ya Airtel ambayo ni 0, jina litakuja Salome Mlai. Hawa ndio kama ulivyowasikia wanatokea Shinyanga, kwa sasa wako Dodoma, wanaelekea Morogoro. Kwa hiyo wale wa Shinyanga ndugu zao na wale mnaowatambua, nadhani mnaweza mkaendelea kuwasiliana na wale ndugu wa Morogoro ili tukaweza kuwasaidia wakafika nyumbani. Nikushukuru sana mtazamaji na Watanzania, nina imani uliyeguswa utachangia chochote na Mwenyezi Mungu akubariki.